Adiel Kaseke, Ibrahim Ajib anaitumbukiza ile Mrisho Alfa Ngasa, Ngasa anakwambia na wasikia wananchi vipi? Mrisho Alfa Ngasa anko, wanasema ng'ombe ya zeki maini. Mabingwa wa kihistoria Yanga wanaweka kambani goli la kuongoza. Tazama hii
Pasi nzuri ya Ibrahim Ajib, Mrisho Alfan Ngasa akawapita walinzi, umekuja mpira amereceive kwa utulivu mkubwa, anaenda kumalizia na mlinda mlango Makaka anakosa namna ya kuweza kumdhibiti. Ilikuwa ni pasi nzuri pinpoint ile, na Mrisho alifanya safari bila kuangalia walinzi wamekaa wapi au wanafanya nini.
hilo. Kwa ili utofautishe inabidi tutumie ubini sasa hapa, maana wote ni Eric Jacob Masawe. Oh, maridadi sana hii. Weka ndani kule. Wao ni sio watu wazuri. Mmoja kwa Stand United. Hakika ni bao la kideoni Alex Kitenge. Hii ni top goal, super goal ya Stand United. Hakika imepigwa pasi moja murwa sana. Pasi sukari. Yes, ni pasi sukari. Pasi ya viwango sana, pasi ya daraja la juu, pasi ya duniani. Linafungwa goli vile lile la duniani, goli la duniani la Alex Kitenge. Scoreboard ni 1-1.
Bado haamini, angalia namna ambavyo zilivyoguswa.
Angalia hii. Oh!
Kachia voli ile, Alex Kitenge hakuweza kuuliza, iliguswa ikaachwa katikati. Angalia namna ambavyo iliwekwa, ni mpira umepiga katika nafasi, penetration pass zilipigwa through pass kwa
Faisal Salum Feitoto Shishimba anampenyezea Ibrahim Ajib. Ajib! Hatimaye akitumia mguu wa dhahabu Ibrahim Ajibu Ibrakadabra, mzee wa makorokoro, anaachia fataki moja, bomu linalipuka kama vile ukanda wa Gaza. Ni top goal kutoka kwa top Ibrahim Ajib. Ah, fanalak mguu wa dhahabu, tazama alipokea.
good positioning, good striking kutoka kwa Ibrahim Ajib Migomba.
Wow,
Pasi nzuri ya Papi Kabamba Shishimbi, wakiwa hawafahamu Makaka akiwa kwenye eneo ambalo adhani kama ule mpira unaweza kuja kwa namna ile, si kwa goli hili ambalo ametumia kufunga leo, na leo anaweka kambani Mohamed Makaka akiwa
kwa ni shuti kali sana. Wacha tuendelee kuona kandanda hii, na amewahi kufanya vitu vyake maeneo kama hayo. Ibrahim Ajib anawekea ndani kule, cheza goalkeeper. Oh! Yanga wanaweka bao la tatu kimiani. Andrew Vincent Chikupe. Hatimaye Yanga wanaendelea kufurahia hapa. Dakika 35 bora kabisa.
Ibrahim Ajib anahusika tena.
Kisigino kile cha Chikupe ni kisigino kile.
Andrew Vincent anaenda juu,
Oh!
Mohamed Makaka anaukosa ule mpira na Andrew Vincent anamalizia vyema.
Oh yes. Oh yes. Andrew Vincent Chikupe.
Ibrahim Ajib kwa makadirio mazuri kabisa, akikiona kimo cha Andrew Vincent, wenyewe wanapenda kumuita Dante.
Mchezo nzuri kabisa. Ndio Bija Eric Ibrahim. Nafasi nzuri sasa hiyo. Kaseke! Deus David Kaseke Deda 04 anaweka 4G. Mwangalie Anko Enjoy Soka anaachia fataki, kombora, risasi, bunduki kali, move nzuri kabisa inatengenezwa na Jangwani. Wow!
Ibrahim Ajib tena amehusika katika bao hili. Deus Kaseke, kijana kutokea Nzovwe Mbeya, mchezaji wa zamani wa Polisi Iringa, Mbeya City, baadaye Yanga akaenda Singida United, amerejea ni kama nyumbani kwake.
Jacob Masawe wanajipanga Stand United. Hafidh Musa, Eric Mbirizi ana drive mwenyewe. Mbirizi, oh, goal! Bao la pili kwa Stand United. Move nzuri, ni yule yule, ni yule yule top striker, mtu muuaji, mtu mbaya, muuni kweli kweli, Alex Stand United. Klaus Kindoka anasikitika, anataka kukata roho. Vipi baba?
Anarudisha margin ya wastani wa 2. Ilikuwa ni shuti toka kwa Eli Kimbilizi, ni makosa binafsi ya Klaus Kindoki, ametema, ilikuwa ni shuti lile na ikamkuta Alex Kitenge, anaiweka katika kamba. Mpira ambao ulikuwa kwenye himaya yake, anaona ana la kufanya tena.
Lazimisha kule Jacob. Kuna mtu kafungua upande wa kulia, ni Onkuru Nasar. Ihafidhi Musa anaitupa ndani, Kitenge. Hat-trick! Hat-trick ya kwanza msimu wa ligi kuu ya kandanda ya Tanzania Bara. Alex Kitenge, the super striker, naweza nikasema golden boy, anakuwa mchezaji wa kwanza 2018-19 kupiga hat-trick ndani ya Tanzania Premier League. Klaus Kindoka anakuwa goalkeeper wa kwanza kuruhusu magoli matatu kutoka kwa striker moja. Wow! Hello wananchi, ni mshambuliaji ambaye amekuwa kivutio sana.
Tazame Kitenge namna ambavyo anajiposition, umeona, utaiona cross.
Bado walikuwa na nafasi ya kuweza kukimbia mpaka kwenye mstari wa mwisho. Maana jukumu la kuokoa mpaka kwenye mstari wa mwisho wa uwanja ndipo unakwenda kuanza kupumzika. Lakini wote wakaona kama ili kaza golikipa atakwenda kucheza, matokeo golikipa anakwenda anashindwa kucheza mpira, wanafungwa goli. Kwa hiyo bado nafikiri maki iko upande wa Yanga haiko vizuri, hawakabi mpaka mwisho. Yaani wanakaba wanaishia katikati, hawamalizii movement ya mpira, kiwacho kimeweza kwenda kwa cost.
Sisi ni soka, burudani inaendelea.